Magomeni oye! Wagombea wa vitongoji oye! Mheshimiwa diwani oye! Viongozi wengine oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Magomeni, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Taifa, mjumbe wa Baraza Taifa vijana, ndugu zangu madiwani wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wana Magomeni, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa diwani amezungumza vizuri sana hapa kuhusu utekelezaji wa ilani ambao umefanyika katika kata yetu ya Magomeni. Haya aliyozungumza ni ya ukweli, lakini haya tumeyafanya kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi mbunge wenu pamoja na Mheshimiwa diwani, tumeyafanya sote kwa pamoja. Sekta zote, barabara mnazoziona tumefanya kwa pamoja, maji, umeme na miundombinu yote, elimu na kila kitu tumeshirikiana wote na Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati tunainadi tunakuwa mafiga matatu: Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo haya maendeleo yote yaliyofanyika Bagamoyo hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tukisaidiwa na wenyeviti wetu wa vitongoji. Sitaki kuchukua muda mrefu kuongea, na waomba wagombea wote mje hapa, wana Magomeni. Ikifika tarehe 27 siku ya Jumatano, wakazi wote wa kitongoji cha Bongwa mwende mkampigie kula Bwana Momba. Amefanya kazi vizuri, ametusaidia vizuri na ana haki ya kuendelea. Muba oye! Muba oye! Sanzale oye! Wana Sanzale mliopo hapa tarehe 27 mwende mkampigie kula Bwana Muba. Ni kijana ambaye mchapakazi, kijana ambaye anajitambua, kijana ambaye hatuangushi, ana mahusiano mazuri na hata sisi viongozi wake wakubwa. Si mtu wa jeuri kwamba akipata kikombe kama kajiona akapata pipa. Ni kijana safi ambaye anatekeleza majukumu yake vizuri. CCM oye! Magomeni C oye! Naima oye! Tunaye mama la mama hapa, Naima kutoka Magomeni C. Ni mgombea ambaye alikuwa mwenyekiti na anarudi tena. Kwa hiyo tarehe hiyo ikifika, twende tukampigie kula Naima. Ni kiongozi ambaye anajua kazi yake. Twende tukapambane kuhakikisha kwamba Naima anashinda katika kitongoji cha Nianjema C. CCM oye! Kitongoji cha Magomeni C. Maji Coast oye! Maji Coast oye! Tomasi oye! Mimi bwana sina la kusema sana mbele yako kwa sababu wewe ni mzoefu, kazi unaijua, kazi umeifanya, ni haki yako kurudi tena katika nafasi hii. Lakini nikwambie tu, siasa zina changamoto, umekaa miaka mingi, wafundishe kazi vijana, siku zijazo upate mrisi mzuri atakayekusaidia. Wewe umetufanyia kazi kubwa yenye kutukuka. Sasa hivi kama kijiti, nenda kapokee kijiti kingine. Kama unataka kijiti, nenda kamnyang'anye Botea sasa katika uenezi wa kata. Botea oye! Ndugu zanguni, hilo nimetania tu, Botea usikasirike bwana. Ndugu zanguni, muda umekwisha sana. Sina ya kuongea kwa sababu mgombea anataka apate muda mwingi wa kuongea. Ningezungumza baadhi ya mambo, lakini mheshimiwa diwani ameshazungumza na yajua, na yote tumeyafanya kwa pamoja kama tulivyosema. Mheshimiwa Rais, sisi halmashauri ya Bagamoyo, madiwani wote katika kipindi chetu tumefanya mambo makubwa sana, mambo makubwa mno ambayo hayaelezeki. Hapa bado mheshimiwa diwani hajazungumza yale mbunge, mifuko ya jimbo, sijui nini nini, kwa sababu ya muda, lakini mengi yamefanyika Magomeni. Siku tukipata mikutano mingine tutakuja kuyaelezea. CCM oye! Leo tuko hapa katika kata ya Magomeni, kitongoji cha Maji Coast. Tumekuja kwa ajili ya mkutano wa kampeni ambaye mimi leo nilikuwa kama mgeni rasmi katika mkutano huu. Kwa kweli mkutano huu ulikuwa mzuri sana, wananchi wengi wamejitokeza. Hii inaonyesha ni dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinakubalika kwa kiasi gani ndani ya kata hii ya Magomeni na jimbo lote la Bagamoyo kwa ujumla. Kama unavyoona idadi ya watu imejitokeza kwa wingi sana, na sisi kama viongozi tumewaambia wananchi nini jukumu letu kwa au azma yetu kwa kuwahudumia wananchi kupitia hawa wenye vita vitongoji ambao leo hii tunawapigia kampeni kwa ajili ya kupigiwa kura tarehe 27. Kwa kweli kazi imeenda vizuri na nina imani kabisa CCM itashinda kwa asilimia kubwa sana, na uchaguzi huu kwa Bagamoyo niwahakikishie wana Bagamoyo na Watanzania wote kwa ujumla. Huyu mgombea ambaye tumemnadi leo hapa, kwanza amepita bila kupingwa, lakini anapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo kiujumla hapo kwamba laini ishakaa vizuri. Kwa hiyo Bagamoyo tunaweza tukapata zaidi ya asilimia 98.8. Niwaombe tu ndugu zangu wana Bagamoyo kwa ujumla wenu, jimbo zima la Bagamoyo na wilaya nzima ya Bagamoyo, siku ya tarehe 27 kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Mjitokeze asubuhi sana. Ukifika kwenye kituo cha kuandikisha kupiga kura, utataja jina lako na namba yako uliopewa, na utapiga kura, unarudi nyumbani. Kwa hiyo tunataka zoezi hili wananchi wote waende wakapige kura kuwachagua viongozi wao, wasio wanalalamika mitaani kwa kukosa viongozi bora, wakati siku ya tarehe 27 ipo na ndio siku ya kuchagua viongozi. Asante sana.